Basi pasipo kuchelewesha muda, ni heshima yangu nimlete Amani Mwasote. Ubarikiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Asante Mchungaji Sande Matondo. Nimejisikia kuheshimika kuwepo hapa asubuhi ya leo. Na wewe ndugu unayetutazama kwenye TV, mimi mwenyewe kama alivyonitambulisha mchungaji, ninaitwa Amani Mwasote, kamanda roho ngumu zaidi ya paka, kisiki cha mpingo. Ninakukaribisha kwenye kipindi chetu hiki kinachoitwa Punguza Idadi ya Watu Kwenda Jehanamu. Leo hii tuko kwenye kanisa la Tanzania Assemblies of God, hapa Rehoboth International. Fuatilia kipindi hiki, kina muujiza wako. Na mimi nikikutazama naona kama unaelekea jehanamu, kwa sababu maisha unayoishi hayampendezi Mungu. Hiyo njia unayoiendea sio yenyewe. Lakini fuatana nasi kwenye kipindi hiki, kuna muujiza wako unakwenda kutendeka asubuhi ya leo. Amen. Nikifumba macho, nikifumbua, namuona Yesu mbele yangu. Sijui unaona nini mbele yako? Sijui unaona kitu gani? Ama unaona mapaka yanatembea, ama unaona vitu gani? Lakini mimi nikifumba macho, nikifumbua, naona tu Yesu mbele yangu. Na kuna maneno anazungumza, maneno mazuri yanayonitia nguvu. Nataka na wewe asubuhi ya leo yakuingie. Haleluya!
Amen.
Nikifumba macho, nikifumbua, namuona Yesu mbele yangu. Nikifumba macho, nikifumbua, namuona Yesu mbele yangu. Maneno anayosema Yesu, maneno yananitia nguvu. Maneno anayosema Yesu, maneno yananitia moyo. Nikifumba macho, nikifumbua, namuona Yesu mbele yangu. Maneno anayosema Yesu, maneno anasema,
Anasema usiogope, anasema niko pamoja nawe. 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 Anasema usiogope, anasema niko pamoja nawe.
Nikilala nikiamuka, namuona Yesu mbele yangu. Nikilala nikiamuka, namuona Yesu mbele yangu. Maneno anayoniambia Yesu, maneno yananipa ujasiri. Maneno anayoniambia Yesu, maneno yananipa furaha. Maneno anayoniambia Yesu, maneno yananipa amani. Nikilala nikiamuka, namuona Yesu mbele yangu. Nikilala nikiamuka, namuona Yesu mbele yangu. Maneno anayoniambia Yesu, maneno yananipa ujasiri. Maneno anayoniambia Yesu, maneno yananipa furaha. Maneno anayoniambia Yesu, maneno yananipa amani. Maneno anayoniambia Yesu, maneno hey.
Anasema usiogope, anasema niko pamoja nawe.
Namuona Yesu mpaka mwisho mbele yangu, mpaka mwisho.
Anasema usiogope, anasema niko pamoja nawe. Anasema usiogope, anasema niko pamoja nawe.
Namuona Yesu, namuona Yesu
Anasema usiogope,
Ya 34 mstari wa 10, Biblia inasema, akasema, tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote.
Akakuita ukaila sadaka yake, ukawaoza wana wako binti zao, na binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao.
Na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha wakawavuta wana wenu nikutendalo.
Wakawavuta wana wenu wafanye uzinzi na miungu yao.
Liangalie neno hili ninalokuamuru leo, na tazama mbele yako namtoa Mwamori na Mkanaani na Muhiti na Mperizi na Muhivi na Myebusi.
Usijifanyizie miungu ya kuyeyusha. Naomba twende tena katika
Ujihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji. Sema wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati nafsi yako, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja vunja nguzo zao na kuyakata kata maashera yao.
ujihadhari bali usije ukafanya agano
Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake, ukawaoza wana wako binti zao, na binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wenu wafanye uzinzi na miungu yao. Usijifanyizie miungu ya kuyeyusha, ukaila sadaka yake, ukawaoza wana wako binti zao, na binti zao wakaenda.
akakuita Mungu ni Mungu wa miujiza. Mungu wetu ni wa miujiza. Wanadamu leo hawajajua kama Mungu ni wa miujiza, na ndio maana inanisumbua kichwani, inanipa shida. Watu leo hawaamini Mungu, wako tayari kuamini mashetani, wako tayari kuamini miungu ya dunia, lakini hawako tayari kuamini miujiza ya Mungu wetu aliye hai. Watu leo wako tayari kuamini waganga wa kienyeji, lakini hawako tayari kuamini Mungu wa miujiza. Watu leo wanasumbuliwa na mambo mengi ya hovyo kwa sababu hawajajua kama yuko Mungu wa miujiza.
Akakuita ukaila sadaka yake, ukawaoza wana wako binti zao, na binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wenu wafanye uzinzi na miungu yao.
Nisikilize mpendwa, Mungu niliyemwamini, Mungu unayemwamini ni Mungu wa miujiza, ni Mungu wa miujiza, ni Mungu wa miujiza.
Usijifanyizie miungu ya kuyeyusha. Naomba twende tena katika
Haleluya! Mungu wa miujiza tuliye naye ni Mungu wa miujiza. Tuliye naye sio Mungu wa kawaida, tuliye naye ni Mungu wa miujiza.
Yes.
Asubuhi ya leo, na wewe unanitazama kwenye TV, nataka nikwambie Mungu wangu ni wa miujiza, na leo utakwenda kuiona miujiza ya Mungu wangu, utakwenda kuiona miujiza ya Mungu wetu.
Kwa sababu mimi ni Mungu wa miujiza, mimi ni Mungu wa miujiza. Anamwagiza Musa, nitatenda miujiza. Lakini nisikilize, kwa nini Mungu wetu leo amesema atatenda miujiza?
Haleluya, haleluya! Mungu wa miujiza, Mungu wa miujiza. Tumemwamini Mungu asiye wa kawaida, tumemwamini Mungu wa ajabu, tumemwamini Mungu wa miujiza. Hatujamwamini mwana sensele, hatujaamini Mungu anayeweza kumwokoa mtu na akamwacha solemba. Tumemwamini Mungu ambaye yeye amejaa miujiza tele. Asubuhi ya leo yuko hapa, asubuhi ya leo yuko hapa, Mungu wa miujiza, Mungu wa miujiza. Haleluya, haleluya! Mungu wa miujiza, Mungu wa miujiza. Nataka mpendwa, hapa ulipokaa, unaponitazama, ujue kabisa yuko Mungu wa miujiza, tena miujiza isiyofichika, miujiza ya wazi wazi, tena miujiza haitatokea kwa mwingine, inaenda kutokea kwako katika jina la Yesu. Kama utaamini, inaenda kutokea kwako, inaenda kutokea kwako leo, sio kesho, leo sio kesho, leo sio kesho, leo sio.
Sio kesho, leo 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 sio kesho, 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 leo. Leo. Leo kabisa naona leo. Naona leo akiamini Mungu wa miujiza yuko tayari kutenda miujiza.
Kwa sababu mimi ni Mungu wa miujiza, mimi ni Mungu wa miujiza. Anamwagiza Musa, nitatenda miujiza, lakini nisikilize, kwa nini Mungu wetu
Leo, leo, sasa sio kesho, sio kesho, leo, leo amesema atatenda miujiza.
Mungu
Ni Mungu wa miujiza. Ninashangaa sana kuona dunia ya leo haitaki kuamini Mungu wa kweli, inaamini miungu ya kidunia kwa sababu watu hawajataka kuamini Mungu wetu. Lakini nataka nikwambie tuko sahihi sana, tuko sahihi mno, maana Mungu tuliyemwamini kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo amejaa miujiza. Ukiangalia kila kitabu kina miujiza, kila sura ina miujiza. Biblia yote imejaa miujiza, imejaa miujiza. Na hiyo sasa miujiza ipo kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Mungu atutendee. Na asubuhi ya leo tumesoma maandiko ya kwamba Mungu anamwambia Musa, nitatenda miujiza, nitatenda miujiza. Sio mwingine anasema, ni yeye mwenyewe Mungu anaongea, nitatenda miujiza ambayo haijawahi tokea wala kutendeka katika ulimwengu huu. Nisikilize mpendwa, alimwagiza Musa, lakini leo anakuambia wewe unanitazama, anakuambia wewe unanisikiliza, ya kwamba atakutendea miujiza ambayo haijawahi kutendeka katika maisha yako. Atakutendea miujiza ambayo hujawahi fikiria. Atatenda miujiza, atatenda miujiza kwenye maisha yako, atatenda miujiza kwenye biashara yako, atatenda miujiza kwenye ndoa yako, atatenda miujiza kwenye ofisi yako, atatenda miujiza kanisani kwenu, atatenda miujiza, itaonekana miujiza. Haleluya, haleluya, haleluya. Anamwambia Musa, nitatenda miujiza ambayo haijatendeka katika dunia, kwa sababu mimi ni Mungu wa miujiza, mimi ni Mungu wa miujiza. Anamwagiza Musa, nitatenda miujiza. Lakini nisikilize, kwa nini Mungu wetu leo amesema atatenda miujiza, lakini watu hawapokei miujiza, watu hawaamini miujiza, ila wanaamini waganga wa kienyeji? Ni kwa sababu watu wamemkatalia Mungu, wamekataa kuamini. Watu wanaenda na mazoea, hawajui kabisa kama mambo yanaweza yakabadilika, hawaelewi kabisa kama mambo yanaweza yakageuka. Wanamkatalia Mungu kwa sababu ya mawazo walioyakuta.
Mungu wa miujiza, mimi ni Mungu wa miujiza, anamwagiza Musa, nitatenda miujiza, lakini nisikilize, kwa nini Mungu wetu leo amesema atatenda miujiza?
Wengine wanamkatalia Mungu ya kwamba miujiza haiwezi tendeka kwa sababu kwao siku zote wanakufa na ugonjwa wa aina moja. Kwa hiyo hawajui kabisa ya kwamba mambo yanaweza yakabadilika, kwa sababu wamezoea huo ugonjwa ulimaliza babu, ulimaliza bibi, ulimaliza mamake, na yeye anangojea kwamba huo ugonjwa utamaliza na yeye. Nina habari njema hapa leo Bothi ya kwamba Mungu ni wa miujiza, anaweza kubadilisha, anaweza kubadilisha, anaweza kubadilisha. Msikufe na huo ugonjwa. Kama unaamini sema amen. Mungu ni Mungu wa miujiza.
Mungu ni Mungu wa miujiza. Yesu anamkuta Petro na rafiki zake wamevua samaki usiku kucha, hawajapata pesa. Sikiliza mpendwa, hawa ni wavuvi, wamevua samaki, wametumia utaalamu na uzoefu ule wameupata, wamevua samaki, hawajapata hata samaki moja. Tena wenyewe wamevua usiku, na kawaida ya samaki huvuliwa usiku. Bahati nzuri Yesu akatokea akawaambia, wanangu, mumepata kitoweo? Wakasema hapana. Akawaambia, litupe jarife, tweka mpaka kilindini. Petro akasimama akamwambia Yesu, unajua, ngoja nikwambie, sometime Yesu, kwa sababu sisi usiku kucha tumevua samaki hatujapata kitu.
Uwe na huruma, mimi ni Mungu wa miujiza, mimi ni Mungu wa miujiza. Anamwagiza Musa, nitatenda miujiza, lakini nisikilize, kwa nini Mungu wetu leo amesema atatenda miujiza?
Wewe unatuambia tutweke tena, na masaa haya ni asubuhi, wewe unatuambia tena tuanze upya. Oh, Petro akaendelea kumlaumu Yesu kwamba mbona tumefanya yote haya hatujapata, ni kwa nini? Petro alikuwa anatumia uzoefu alionao ya kwamba samaki hupatikana usiku, na alikuwa na mazoea, hakujua kabisa ya kwamba anayeongea ni nani, kwamba ni Yesu wa miujiza. Baadaye Petro akili zikamjia, akamwambia, lakini kwa sababu wewe umesema tutatweka. Wakatweka tena, wakaweka nyavu zao. Maandiko yanasema walipotii lile neno la Yesu wakapata samaki wengi mpaka wakashindwa kuvuta. Nataka nikwambie, ondoa mazoea. Ukitaka miujiza, ondoa mazoea. Ukitaka uone Mungu anatenda maishani mwako, ondoa mazoea. Usimzoee Mungu, miujiza itatokea, maana Mungu ni Mungu wa miujiza. Acha kuzoea. Nimesema hata asubuhi, kuna mtu uko hapa walishakusemea ya kwamba ndoa zinasumbua, ndoa sio kitu kizuri, ndoa usikimbilie kwenye ndoa kuna matatizo. Na wewe ukapenda kuolewa, ulipokuwa unaenda kuolewa ukaenda na maneno waliokuambia wenyeji katika ndoa, waliozoea ndoa wakakwambia kwamba utashida, kuna matatizo. Na wewe ukaenda kwa mwanamke, ukaenda kwa mwanaume, unangojea matatizo, na mpaka leo matatizo yanaendelea. Sio kwamba matatizo yapo kwa ajili yako, matatizo yapo kwa ajili yako, ni kwa sababu ulikutana na wenyeji wakakwambia ndoa ni mbaya. Lakini habari njema ninazo, ondoa hayo mawazo, kuna jambo jipya Mungu anaweza kutenda, kuna muujiza Mungu anaweza kutenda. Haijalishi umekosea kiasi gani, nachojua miujiza ni miujiza. Haijali umekosea ama umepatia, muujiza unaweza kutokea. Haleluya, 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 haleluya. Watu wengi hawaamini Mungu wetu kama alivyo. Mungu wetu sio wa kawaida. Mungu wetu ni mwenye nguvu. Mungu wetu ana mkono mkubwa. Mungu wetu ni wa miujiza. Yuko tayari kuwatendea watoto wake wanaomwamini, na wewe ni miongoni mwa wale wanaomwamini. Nataka leo uondoe mazoea. Nataka leo usimzoelee Mungu. Nataka leo ondoa fikra zako, ziache kando, mwache Mungu atawale, mwache Mungu atawale maisha yako, acha Mungu atawale. Utaona miujiza, utaona miujiza leo. Petro akawa anamkatalia Yesu, anamwambia hapana, tumevua usiku kucha leo ni siku nyingine, leo ni siku ya tofauti. Mungu anataka tende jambo kwako, usimzuie. Mungu anamwambia Musa, nitatenda jambo, lakini kabla ya kutenda anamwambia nitawaondoa Wahivi, Wayebusi. Wahivi na Wayebusi walikuwa ni makabila maadui na kabila la Israeli. Walikuwa ni makabila maadui wakubwa, hawapatani. Na kila mahali ambapo Wayebusi na Waamori, haya makabila yalikutwa, basi Mungu aliagiza waangamizwe wote. Haleluya.
Na mimi niko hapa kukwambia kama unaamini, kama unaamini kuna mambo katika maisha yako yameweka uadui na wewe. Kama unaamini Mungu yuko tayari kuyaondoa. Mungu yuko tayari kuondoa maadui zako ili uipate nchi ile na kuimiliki. Mungu yuko tayari, ni wewe uamue kuamini ama la.
Amen.
Lingine anamwambia Musa, utakachokifanya kingine Musa, nikisha waondoa utaenda, lakini usifanye urafiki, usifanye maagano na wenyeji.
Amen.
Usipatane na wenyeji. Usiwasikilize wenyeji, kwa sababu watakuchafua wenyeji. Inawezekana wenyeji katika maisha yako ni wale umewakuta katika mtaa unaoishi, na wewe umeendelea na umaskini kwa sababu wenyeji ni maskini. Nataka nikwambie wewe ni mwana wa Mungu. Mungu ameahidi miujiza, atakutendea. Badilika, usipatane na wenyeji.
Amen. Ndio.
Lakini kama unaamini, asubuhi ya leo kuna jambo linakwenda kutendeka maishani mwako.
Hallelujah.
I don't care limekuanza lini. Nachojua Mungu ni wa miujiza. Anaweza kutenda miujiza. Anaweza kufanya miujiza. Naomba shirikiana na mimi kumwamini Mungu. Shirikiana na mimi kumwamini Mungu. Shirikiana na mimi kumwamini Mungu. Mungu ni wa miujiza. Anaweza kabadilisha leo yako. Anaweza kabadilisha kesho yako. Mungu anaweza kabadilisha hatima yako. Kama wanadamu walikuandikia mabaya, Mungu ana uwezo wa kubadilisha yakaandikwa mazuri. Kama watu walikutabiria mabaya, hao ni manabii, lakini Mungu yuko hapa kubadilisha maneno ya watu waliosema mabaya, kuyageuza na yakawa mazuri. Inawezekana. Mungu ni Mungu wa miujiza. Mungu ni Mungu wa miujiza. Mungu ni Mungu wa miujiza. Yuko hapa asubuhi ya leo, hayuko mbali wala hayuko nje, yuko humu ndani. Mungu wa miujiza. Mimi naona miujiza hapa ndani. Naona watu wanafunguliwa, watu wanawekwa huru. Naona mambo yanabadilika, mambo sio mambo. Mambo yanakwenda kuwa tofauti. Sekunde chache tu mambo yanakwenda kuwa tofauti. Lakini yatabadilikaje kuwa tofauti? Ni wewe, ondoa mazoea kichwani mwako. Toa mazoea. Najua umeabudu kanisa hili muda mrefu, umezoea jinsi lilivyo, jinsi wanavyoimba, jinsi mchungaji anavyohubiri. Naomba futa mazoea. Leo sio jana, leo sio juzi, leo ni siku nyingine. Mungu anasema atatenda muujiza ambao haujatendeka kwa watu wa dunia.
Hallelujah.
Yeye yuko tayari kubadilisha huo ugonjwa, kuondoa kabisa, maana ni Mungu wa miujiza.
Hallelujah.
Kuna mtu uko hapa huamini kabisa, kuna shida imekukuta, lakini na unatamani kwenda kwa mganga wa kienyeji. Na kuna Wakristo wengi sana leo wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wengi mno. Ni kwa nini hawajamwamini Mungu wa miujiza? Wanaona vitu vyote ni vya Freemason. Watu wametukuza Freemason kuliko Yesu. Mtu akiwa tajiri, watu wanasema utajiri wake huo sio wenyewe, huo utajiri ni wa Freemason. Sikia, Freemason ni kitu kidogo mno. Mungu wetu ni zaidi. Freemason ni mtu, Mungu wetu sio mtu, ni wa miujiza.
Hallelujah.
Anaweza kubadilisha, anaweza kutenda miujiza. Leo iko hapa, anaweza kugeuza. Umeamka maskini ukawa tajiri, na sio Freemason.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Leo kila mhubiri anayehubiri kitokea miujiza unasema ile miujiza ya shetani, sio miujiza ya Mungu. Mimi nataka kufuta hiyo kitu. Mungu wetu ni wa miujiza. Shetani akifanya miujiza kaiga.
Kweli.
Shetani akifanya muujiza kaiga. Original ni Mungu ndio wa miujiza.
Oh, hallelujah.
Na ndio maana nasema nitatenda miujiza ambayo haijatendeka kwa watu wa dunia. Maana dunia ina miujiza yake, lakini Mungu wetu ana miujiza yake. Hiyo miujiza iko wapi leo? Mimi nataka ionekane kwako. Sijui kama unaamini Mungu wetu ni wa miujiza.
Ndugu mtazamaji, hapo unapotutazama, Mungu wetu ni wa miujiza na anataka kutendea muujiza, lakini anataka uamini. Atatenda muujiza ambao hata mahali unapokaa watu watashangaa, imekuwaje kuwaje? Maana tulimjua huyu ni mgonjwa, tulimjua huyu ni maskini, imekuwaje? Mbona kafunguliwa? Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama nyota
Nyota nguru
mo vitu
vitu vingi vyote viumbwavyo uweza wako,
roho yangu.
roho yangu
Inua mkono wako juu sasa. Jinsi wewe,
jinsi wewe ulivyo,
roho yangu,
roho yangu na ikuimbie,
jinsi wewe,
jinsi wewe ulivyo.
Nasikia kuna mtu ambaye nataka Mungu akutendee muujiza saa hii. Ukiwa uko hapa, hii ni nafasi yako. Njoo mbele. Muujiza wako uko hapa leo. Njoo mbele haraka. Kuna muujiza wako. Your miracle is here now. Katika jina la Yesu. Muujiza wako uko hapa. Mungu wa miujiza yuko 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 hapa mama. Najua umeteseka kwa sababu ya kutokuamini, lakini leo ni nafasi. Devil, wherever you are, go, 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 fire in the name of Jesus. Right now, come out, come out. Inua tu mkono wako juu. Njoo naye hapa juu, njoo naye hapa juu. Kwa jina la Yesu utakuja, utakuja na utamwachia huru. Moto, fire in the name of Jesus. Come out. Sogeza, sogeza huko. Inua mkono juu. Sogeza juu, sogeza kabisa pale, sogeza kabisa pale. Inua tu mkono juu kila mtu. Hata kule nyuma inua mkono wako juu. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Uweza wa Mungu uko mahali hapa. Usio wa kawaida katika jina la Yesu. Uko wapi mwingine unayetesa huyo mtu? Umemzuia asipokee muujiza wake. Sasa naachilia moto chini na juu, chini na juu moto, chini na juu moto.
Kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, moto, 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 pepo, achia kwa damu ya Yesu, moto, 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 kwa jina la Yesu aliye hai, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu.
Kosa hewa, ishiwa nguvu, ishiwa nguvu, kosa hewa, kosa hewa. Fire, fire, fire. Inua mkono juu. Fire, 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 fire. Hey! Ah! In the name of Jesus, you, wewe, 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 toka haraka, wewe, toka.
Ewe pepo, enyi nguvu za giza, nguvu za uharibifu, hama kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia, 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 toka kwa jina la Yesu aliye hai, Kwa jina la Yesu aliye hai.
Toka haraka, toka haraka. Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Moto, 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 moto,
In the name of Jesus. Fire in the name of Jesus.
moto, moto,
Kwa jina la Yesu. Inua mkono juu, inua mkono juu.
moto.
Sheko mama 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 mama. Liko mama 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 mama. Lete juu, lete juu, lete juu. Sogeza wale lete pale juu. Fire, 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 fire. Fire, fire, fire. Fire moto fire. Fire moto fire. Fire moto fire. Fire moto fire.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Hey!
Jina la Yesu.
Inua mkono juu, inua mkono juu.
Kwa jina la Yesu.
Inua mkono juu, inua mkono juu. Sogeza mbali, sogeza mbali, sogeza kule.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Peleka hiyo, peleka, peleka. Fire! Fire!
Toka.
Fire! In the name of Jesus. Wewe shetani, achia.
Toka
Go, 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 now, go now, go, go, toka, toka. Toka wewe ni jini. Toka haraka wewe ni jini. Toka, toka haraka, toka haraka, toka, toka, toka. Fanya haraka, ondoka.
Toka. Moto, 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 Teketea.
Toka. Haya, achia.
Kwa damu ya
Fanya haraka, achia. Fire in the name of Jesus.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Achia.
Wewe achia.
Achia.
Beba huyo, beba, walete mbele, leta mbele hapo.
Achia. Achia.
Moto kwa jina la Yesu.
Achia.
Toka mapepo.
Achia.
Toka majini.
Achia.
Achia, achia mateso, achia kwa jina la Yesu.
Achia. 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 Achia.
Achia, achia.
Achia. Achia.
Fire, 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 fire.
Achia. Kwa jina la Yesu.
Moto katika jina la Yesu.
Ondoka. Kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto.
Haya. Aga haraka, aga haraka.
Moto, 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 moto.
Aga mateso.
Moto, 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 moto.
Aga nguvu za giza.
Moto, moto, moto.
Aga mateso.
Moto, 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 moto.
Fire! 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 Kwa jina la Yesu.
Toka pepo.
Kwa jina la Yesu.
Mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Shetani, achia msichana.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Achia msichana.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Achia msichana. Achia msichana.
Teketea. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Achia msichana.
Ondoka.
Fire!
Ondoka.
Toka, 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 toka mapepo, toka majini, toka magonjwa, toka magonjwa.
Ondoka. Ondoka. Moja, mbili, tatu, toka. Ondoka katika jina la Yesu.
Fanya haraka, toka machie, toka machie, toka machie.
Mwachie. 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 Kwa jina la Yesu. Moto, moto, moto.
Kwa jina la Yesu.
Moto, moto, moto.
Fanya haraka, ondoka.
Moto, moto, moto.
Fanya haraka, ondoka.
Moto, moto, moto. Moto, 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 moto.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Moto, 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 moto. Moto, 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 moto.
Wewe, wewe.
Toka kwa jina la Yesu aliye hai.
Fanya haraka, toka.
Achia.
Toka, toka, toka haraka, toka, toka.
Achia. Achia. Achia, achia, achia.
Toka haraka, toka.
Achia, achia. Kwa jina la Yesu.
Toka haraka, toka. Toka haraka, toka.
Haya, kuanzia sasa usirudi kwake tena.
Fanya haraka, toka. Toka haraka, toka haraka.
Usirudi kwake tena. Usirudi kwake tena.
Go, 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 go.
Usirudi kwake tena. Usirudi kwake tena.
Toka, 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 toka.
Usirudi kwake tena. Toka. Ah, mwache. Achia. Achia.
Piga kelele, piga kelele, ondoka.
Achia.
Piga kelele, ondoka.
Achia.
Fanya haraka, ondoka.
Enyi nguvu mliotumwa.
Kwa jina la Yesu.
Aondoka, ondoka, ondoka.
Go. Wewe, wewe, fanya haraka.
Achia. Kwa jina la Yesu.
Roho ya ujanja, roho ya ujanja, roho ya ujanja, roho ya ujanja.
Moto, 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 moto.
Nenda, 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 achia, nenda, achia, nenda, achia, nenda, achia, nenda, achia.
Teketea kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Roho ya ujanja, toka, toka, toka.
Mwachie, mwachie,
Roho ya ujanja, janjabu, janjabu, toka, janjabu, toka, janjabu, toka, janjabu, toka, janjabu, toka, janjabu, toka, Maimuna, toka, Makata, toka kwa jina la Yesu.
mwachie kwa jina la Yesu. Mlaze, mlaze, mlaze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Piga kelele, ondoka.
katika jina la Yesu. Bwana yalinde maisha yako na kuyatunza.
You go right now.
Kila nguvu na mikataba ya kuzimu, kila maagano ya shetani na kutenganisha nayo, kila maagano ya kuzimu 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 na kutenganisha nayo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Toka, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mateso, magonjwa, nenda zako, toka, achia huyu mama, achia huyu mama, fanya haraka, toka haraka, toka haraka, toka, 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 toka katika jina la Yesu. Achia huyu kaka kuanzia leo, mateso, nguvu za giza, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto, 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 moto. Kila maagano ya kishetani toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai,
Uwe mzima, Bwana kutendee muujiza. Uwe mzima, Bwana kutendee muujiza. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Receive your miracle now.
kwa jina la Yesu.
Receive your miracle.
Kila mamlaka ya kuzimu, hama, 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 jina la Yesu aliye hai.
By fire, by force. By fire, by force. Go. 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 Toka. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka mateso.
Na kutenganisha na kila nguvu ya kuzimu, na kutenganisha na kila madhabahu ya kishetani, na kutenganisha na kila pepo wa kuzimu kwa jina la Yesu aliye hai.
Toka haraka majini. Toka haraka mapepo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wache watu huru. Wache watu huru. Wache watu huru. Wewe fanya haraka, ondoka. Atoka. Na kutazama, fanya haraka, ondoka.
Funguka, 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 aondoka.
Toka. Fanya haraka, aga. Aga haraka. Aga haraka.
Moja, mbili, tatu, hama.
Fanya haraka, aga ondoka. Aga ondoka.
Haya, usirudi kwake tena, usirudi kwake tena, usirudi kwake tena, Kwa jina la Yesu aliye hai.
Aga ondoka kwa jina la Yesu. Aga ondoka. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Moto!
Haya, aga, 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 ondoka kwa jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Wewe
Moto, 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 moto. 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 Moto, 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 moto.
toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Moto, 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 moto. Teketea! Kwa jina la Yesu.
Toka haraka, toka, achia watu, achia watu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe mateso, wewe majini, achia watu, achia watu, achia watu, achia watu, achia watu, achia huyu mama.
Kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Toka!
Fanya haraka, ondoka.
Ondoka, ondoka, ondoka.
Wewe jini, hey, mahaba, wewe mahaba, toka.
Ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka, ondoka, ondoka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Piga kelele, ondoka. Piga kelele, ondoka.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Wewe jini mahaba, wewe jini mahaba, toka.
Na kutenganisha na binti huyu.
Toka jini mahaba, toka jini mahaba.
Na kutenganisha na binti huyu.
Vua viatu, vua viatu.
Na kutenganisha na binti huyu.
Wewe vua viatu.
Na kutenganisha huyu.
Toka. Piga kelele, ondoka. Piga kelele, ondoka.
Na kutenganisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ishiwa nguvu. Ishiwa nguvu.
Ewe pepo, ewe jini, ewe nguvu ya giza, achia kwa jina la Yesu.
Piga kelele, ondoka. Jini mahaba, toka haraka. Toka. Piga kelele, ondoka. Piga kelele, ondoka. Fanya haraka. Piga kelele, ondoka.
Kwa jina la Yesu.
Piga kelele, ondoka. Fanya haraka, toka.
Kwa jina la Yesu.
Na kuchoma mguu na moto.
Kwa jina la Yesu.
Ungua, ungua. Fire, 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 fire.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Fanya haraka, ondoka. Fanya haraka, ondoka.
Tunakutenganisha na nguvu za giza.
Wewe jini, fanya haraka, ondoka. Toka, toka haraka.
Tunakutenganisha na mume wa kiroho.
Toka haraka. Toka haraka.
Kuanzia sasa, mamlaka ya Kristo iwe juu yako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, uweza wa Kristo uwe juu yako na kutenganisha na kila nguvu ya giza kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Wache watu huru. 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 Wache watu huru.
Toka, achia, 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 ondoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bado upo, toka. Bado upo wewe jini. Wewe jini bado upo, toka. Piga kelele, ondoka. Piga kelele, ondoka. Piga kelele, ondoka. Toka, toka haraka. Toka haraka, toka. Bado upo, toka.
Kila mikataba ya kuzimu, kila mamlaka ya kuzimu, kila nguvu ya giza, toka!
Toka haraka, toka. Toka, bado upo. Bado upo, toka. Toka, bado upo. Toka, bado upo. Toka, bado upo, bado upo.
Moto, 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 toka kwa jina la Yesu.
Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Piga kelele, ondoka. Wewe jini baba. Toka, toka. Toka, toka, toka.
Haya, mwache huru, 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 mwache huru.
Toka haraka. Toka haraka. Haya, aga. Aga. Piga kelele, ondoka. Haya, mwachie haraka, mwachie.
Jina la Yesu. Mwache huru kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ndugu mtazamaji, Mungu akubariki sana kwa kusikiliza ujumbe huu. Ninajua mengi unapitia katika maisha. Changamoto ni nyingi mno, lakini nataka usiziangalie hizo changamoto. Mungu wetu ni mkubwa sana sana kuliko shida unazopitia. Hayo magonjwa ulionayo, Yesu Kristo anaweza kuyaondoa. Usiyaone magonjwa ni makubwa kuliko Mungu wetu alivyo mkubwa. Nataka uchukue hatua ya imani katika kipindi hiki kinachoitwa punguza idadi ya watu kwenda jehanamu. Nataka niombe na wewe. Mungu wangu ni mwaminifu, anaweza kukuondoa katika hayo mateso. Sijali uko wapi, umbali wako na mimi hautamzuia Mungu kukuponya. Mahali ulipo, haijalishi uko sehemu gani, Mungu anaweza kukuponya. Nataka niombe na wewe mwenye shida unayenitazama, shida yako ni ndogo sana. Na saa hii ukiwa hapo, inua mkono wako juu, nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninaomba uniponye kuanzia leo. Sitaki kuwa makao ya magonjwa. Naomba uniponye kabisa kwa jina la Yesu. Amen. Na endapo pia unataka kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, popote ulipo, nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Tangu leo niwe mwanao. Ikiwa umefuatisha maneno haya, nataka nikwambie umeokoka. Kuanzia leo wewe ni mwana wa Mungu. Mungu akubariki sana. Usikose kuangalia kipindi chetu popote pale ulipofungua YouTube, na unaweza kuandika Amani Mwasote Mikutano. Ukifungua tu utakuta huduma zetu na mikutano yetu ya Injili mahali pote duniani, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Lakini pia Endapo unapenda kusapoti huduma hii kwa pesa yako, unaweza kutupigia kwa namba za simu zinazopita hapo kwenye TV yako, ama unaweza kutuandikia email, andika amanimwasote@yahoo.com, ama unaweza kutupigia kwa hiyo simu inayopita hapo. Mungu wa mbinguni akubariki sana.